Na mtazamaji, baada ya njuga za uga, muda wangu wa kuondoka hapa studio umefika, lakini siwezi nikaondoka kabla ya kuangazia maoni mawili matatu ambayo yameweza kutumwa hapa kuhusiana na msimamo wa Jaji Mkuu David Maraga ambaye amesema kwamba wako tayari sana kulipa gharama ili waweze kulinda katiba ya taifa hili la Kenya. Na nikiangalia baadhi ya maoni ambayo yametumwa hapa, kuna huyu ambaye anasema Prokila kutoka Kericho, Maraga anaonekana kutotii sheria na kutumia kifua, lakini Prokila hajasema ni kwa njia gani. Pia kuna mwingine hapa ambaye anasema hiyo ikuwa poa kwa Wanakenya kujua, hajaweka bayana kile ambacho ama hajaelezea kwa kina. Kuna mwingine hapa ambaye anasema mimi naunga mkono kwa hayo yote, ni Boniface Otieno kutoka Sigomre ama Sigome Center. Na pia kuna mwingine hapa ambaye anasema hapana, tuombee nchi yetu ili tupate amani. Anasema ni Florence kutoka papa hapa mjini Nakuru. Mwingine hapa anasema yeye ameiweka nchi ya Kenya gharama zaidi kuliko hiyo gharama yake. Anasema ni Esther kutoka kule Mtongwe. Haya, kuna mwingine hapa ambaye anasema mimi ni Eric Mutisia Madhena Bahati Jogoro, Nairobi. Maoni yangu kuhusu Jaji Mkuu Maraga ni kumshauri asimame na ukweli wake kulingana na vile amesomea na asitishwe, lakini katiba ahakikishe hakuna mtu ambaye ameenda kinyume nayo. Pia kuna mwingine hapa ambaye anasema jamvi la MBCI, maoni yangu ni kwamba Kenya hii itakuwa kama haina majaji tutaishi kweli? Anasema naomba Mungu atulinde. Anasema ni Jacob Kenga wa Mwabayanyundo. Helele. Mwabayanyundo, kaunti ya Kilifi. Majina wakati mwingine. Kuna mwingine hapa ambaye anasema ya kwamba tunahitaji viongozi kama Maraga, viongozi wasiotishika wala kununuliwa. Tukipata watano tu Kenya itakuwa nchi ya kujivunia. Anasema Maraga ni kiongozi wa kuiga. Anasema ni Pastor Paul Cap wa Bethlehem Worship Center Koru. Kuna mwingine hapa ambaye anasema ni ukweli usemwe. Nimekuona Benson Odipo Ochilo kutoka Mumias ya Mashariki. Na pia kuna mwingine hapa ambaye anasema ya kwamba ako sawa, kwa maana hakuna haja kutenda mambo kupendeza watu wengine. Kumbuka hata Bwana Yesu aliteswa na kusulubiwa kwa ajili ya kusimamia ukweli na akalipa gharama kwa kutufia msalabani. Mungu ako nawe Maraga, tetea wenye haki kwa kutenda wema. Anasema ni Kilome kutoka Eldoret. Pia kuna mwingine hapa mtazamaji ambaye anasema ya kwamba Danson kutoka Eldoret, maneno ya Maraga akubali. Sasa hajaweka bayana vizuri kile ambacho alikuwa anataka kuzungumzia Danson kutoka Eldoret, lakini ujumbe wako nimeupata. Pia kuna mwingine hapa ambaye ametuma maoni yake, anasema Maraga anafanya kazi nzuri kwa sababu kikatiba lazima haki itolewe bila kuegemea upande wowote. Mtu aridhike asiridhike, lazima haki iwepo. Katiba itetewe, maanake sisi wa Kenya milioni 40 na tuliweza kuipitisha. Anasema ni Abdi Kadir kutoka kule Mombasani. Mtazamaji, ningetaka kuendelea, acha nisome hii ya mwisho ambaye anasema Jaji Maraga afanye kazi yake bila hofu yoyote, Mungu atamlipa. Ni Simon Manzi kutoka mji wa Embu. Muda wangu umenipa kisogo, na asante sana mtazamaji kwa muda wako ambao umeweza kunipa niweze kukujuza mambo mbalimbali ama taarifa mbalimbali kutoka maeneo tofauti ya humu nchini. Langu jina linasalia lile lile, Wilson Kamiti. Kesho pia ni siku majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na pia kwa niaba ya mwenzangu wa ishara Bi Gladys Odur, kwa heri. Mwenyezi Mungu akulinde na akuhifadhi.